Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
CUF ilionekana ina sura mbili, lakini sasa hivi CUF unaizungumzia katika sura ipi?
Kwa kweli CUF hivi sasa mgogoro wetu umemalizika na CUF iko moja na CUF inajijenga kuingia katika chaguzi za serikali za mitaa na kuingia katika uchaguzi mkuu. Na kwa kweli huu mgogoro umekuwa kwetu sisi ni kama vile chuma umekipitisha kwenye tanuri la moto, na chuma ukikipitisha kwenye tanuri la moto kinakuwa kigumu zaidi. Na mimi baada ya mgogoro huu basi nimekuwa ngangari kinoma zaidi, nipo imara katika ujenzi wa chama.
Wanasema ulinukuliwa kipindi cha hivi karibuni ukisema pengo la Maalim Seif litabaki kuwa kidonda huko Zanzibar. Ni kweli?
Nilivyonukuliwa sikunukuliwa sahihi kwamba pengo lipo kwa sababu Maalim Seif alikuwa kiongozi wetu na alikuwa katibu mkuu wetu. Tulidhani anaamini katika itikadi ya haki sawa kwa wananchi wote, lakini kumbe haamini katika itikadi hiyo. Na sasa ameenda ACT. Maalim Seif katika kijitabu alichoandika cha muungano wa mkataba alieleza kwamba muungano wetu huu wa Tanzania ulikuwa ni mbinu za Mwalimu Nyerere kuimeza Tanzania. Sasa anajiunga na Zitto Kabwe ambaye anasema yeye itikadi yake ni ujamaa wa Nyerere. Tunaona kabisa kwamba huko ni kupotea watu hawa ambao hawana mawazo yanayofanana, hawana itikadi inayofanana, wameingia katika chama kimoja, basi hicho chama kitakuwa hakina mwelekeo. Na kwa hiyo katika hali ya kuweza kuwaeleza Wazanzibari waingie katika kukosa mwelekeo kabisa, na wao walishazoea swala zima la haki sawa kwa wote, amejikuta anapata wakati mgumu kuweza kuwabadilisha wanakafu kuingia ndani ya ACT. Lakini alikuwa kiongozi wetu tangu chama hiki kimeanza.
Kwa mnaamini kwamba ile nguvu mliokuwa nayo Zanzibar mtaendelea kuwa nayo hata sasa?
Nguvu tuliokuwa nayo Zanzibar tutaendelea kuwa nayo, itaathirika kiasi, lakini tutaendelea kuwa nayo kwa sababu swala zima la haki, Wazanzibari wengi hawana chama kingine isipokuwa chama cha CUF. Wanaelewa itikadi ya CUF ya kudai haki sawa kwa wananchi wote, kuwa na muungano ambao unawaletea haki wao kama Wazanzibari. Kwa hiyo naamini kwamba pamoja na kutetereka, kwa sababu Maalim Seif alikuwa katibu mkuu wetu kwa muda mrefu toka mwaka 99, na kabla ya hapo alikuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CUF. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuondoka kwake hakutakuwa na athari kabisa, lakini kwetu sisi katupa nafuu. Engeendelea kusisitiza kwamba anabakia CUF na anaendelea na kesi, tungepata wakati mgumu katika ujenzi wa chama. Lakini kwa kuwa kaondoka, yeye mwenyewe amejieleza kuwa sio mtu alokuwa anaamini katika itikadi ya chama chetu.
Tangu kuanzishwa kwenu na chama cha wananchi CUF, mlionekana kuwa na malengo ya kupambana dhidi ya chama kilichopo madarakani, yani CCM. Lakini sasa hivi mnaonekana kama mpo mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Hii inaashiria nini?
Sisi tunaendelea kueleza sera ya chama cha CUF ya furaha na haki sawa kwa wote, yenye lengo la kuhakikisha kwamba tunapoingia mwaka wa 2020 tunaweka wagombea ngazi zote, toka madiwani, wabunge na mgombea urais, kwa nia ya kuweza kupata ridhaa ya wananchi kuiongoza nchi ili tuweze kuleta furaha na haki sawa kwa wananchi wote.